Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa innaha wasiyatu al-awwalin wal akhirin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu wasia ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia ndugu zetu waliopita na akatuhusia sisi vile vile, nao ni wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, fuatao ni mukhtasar wa khutba yetu inayozungumzia iltamisu barakata arzaqikum, tafuteni baraka ya riziki zenu. Watukufu wa Kiislamu, bila shaka hakika kutafuta riziki ni jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amelipandikiza katika viumbe wote. Jambo la kutafuta riziki ni jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaliweka lipo, na si kwa wanadamu peke yao, bali kwa viumbe wote kabisa. Basi kila kunapokuchwa asubuhi utaona viumbe wanakimbilia katika kutafuta riziki zao ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaandikia. Kila mmoja anafanya kazi kwa lengo la kutafuta riziki, au anaizalisha mali yake kwa lengo la kuongezeka na kupanuka kipato chake. Hali hiyo ni kwa wanadamu na wako viumbe wote kabisa ambao kwamba wanapambazukiwa na asubuhi wakiwa wapo katika afya, wakiwa na uhai. Basi ni hongera ulioje kwa yule ambaye kwamba atayafanya maisha yake kwa kuhangaikia riziki ya halal, kwa kutafuta kazi iliyokuwa ya halal kwa ajili ya kupata chumo la halal na riziki iliyokuwa ya halal inayotokana na chumo la mkono wake, huku akimwegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea yeye katika kutafuta riziki yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala basi Allah anamtosha. Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Kwa hiyo kwa mwenye kutoka asubuhi akienda katika kazi zake, akienda katika shughuli zake kwa ajili ya kutafuta riziki, asisahau kumtegemea na kumtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumwezesha kupata chumo lililokuwa la halali kwa njia iliyokuwa rahisi kabisa. Watukufu wa Kiislamu, kuna haja kubwa ya mja kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kazi zake, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika kazi zake zile, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kuna uzito ndani yake amwepesishie, na kama riziki yake ina vikwazo basi vile vile aifanye iwe karibu na ni nyepesi katika kuifikia riziki yake. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na katika mbingu ndiko zinakopatikana riziki zenu. Watukufu wa Kiislamu, kwa hakika maisha yamebadilika na zama vile vile zimebadilika kutoka zama zilizopita na zama za sasa hivi. Mahitaji ya mwanadamu yanazidi kuongezeka siku hadi siku. Inawezekana ikawa hali aliyokuwepo mtu katika miaka iliyopita ya nyuma 10, katika hali ya sasa hivi akiwa na kipato kile kile, basi katika hali ya sasa hivi atakiona kipato kile ni kidogo kwa sababu ya kuongezeka kwa mahitaji. Pengine katika miaka ile iliyopita 10, mtu akiwa na kipato cha shilingi 5,000 kwa siku, pengine kilikuwa kinamtosha.
na kukidhi mahitaji yake yote. Lakini kwa saa hivi, kulingana na mahitaji yalivyoongezeka, kulingana na mambo yanavyoongezeka siku hadi siku, basi vile vile mahitaji ya mwanadamu yanazidi kuongezeka. Kwa ni jambo la msingi kwa wanadamu kujitahidi katika kutafuta riziki, kuacha uvivu na kujitoa kwa ajili ya kuchuma riziki iliyokuwa ya halali. Lakini vile vile ni vyema kwa wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa riziki, kawakunjulia katika kipato chao, kufanya infaq, kutoa kwa wale ambao kwamba riziki zao ni ndogo na kwa wale ambao kwamba riziki zao ni duni, kwa lengo la kuwafanya vile vile na wao wanyanyuke waweze kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Utukufu wa Kiislamu, vile vile ni vyema kwa mtu kutodharau kazi yoyote, bali kujituma na kufanya kazi huku akimtarajia na kutawakala ala Allahi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhdithu ba'da, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Huenda katika kazi hiyo hiyo ambayo kwamba anaidharau na kuiona ni kazi duni, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuingizia baraka katika kazi yake ile na akampa tawfiq na kumpa riziki iliyokuwa ni ya halal na yenye kumtosheleza. Watukufu wa Kiislamu, tukirudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuta katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala muna kila ponyo na kila tatizo, muna kila ilaji, dawa ya kila gonjwa, lakini muna kila solution ya kila tatizo. Na matatizo haya yaliyotukumba katika maisha yetu, basi tukirudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuta muna ilaji zake, muna solution zake. Na solution ya kwanza kabisa ya matatizo yetu ni at-taqwa, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa una fakr, una umaskini, ikiwa upo katika hali duni, ikiwa kipato chako ni kidogo, riziki yako ni ndogo, basi solution ya haya yote ni taqwa Allah, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa vile vile una mali lakini ni mzito katika kutoa, taqwa Allah, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taka hifdhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimamizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na msaada wake, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutoa riziki. Yakulu Allah tabaraka wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala basi humpa njia ya kutokea, wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na humruzuku pahala ambapo kwamba hadhani yeye kama ataruzukiwa. Tukufu wa Islam, vile vile anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, na lau kwamba watu wa miji wangeamini na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala angefungua baraka kutoka katika mbingu na katika ardhi, angekunjua riziki zao kutoka mbinguni na ardhini, angeingiza baraka katika riziki zao, wakawa na riziki zilizokuwa kunjufu kabisa. Kwa hiyo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika asbab za mtu kufanyiwa wepesi katika riziki zake. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika sababu za mtu kufanyiwa wepesi katika mambo yake. Na yoyote ambaye kwamba yupo katika hali ngumu, yupo katika dhiq, basi dawa ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, matatizo yake yote yatamuondokea. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atampa njia ya kutokea. Na haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman asdaqu min Allahi qila, na ni nani msema kweli kama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo hizi ni ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala haqqa taqwa, ukweli wa kumcha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia katika riziki, atamfanyia wepesi katika mambo yake. Kwa hiyo turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuslihullahu a'malana, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza matendo yetu, wa yubarik Fi amwalina, na ataleta baraka Allah subhanahu wa ta'ala katika mali zetu. Wa yughayyiru ahwalana, na atabadilisha hali zetu, min halin ila ahsani hali, kutoka hali moja kwenda hali iliyokuwa nzuri zaidi. Watukufu wa Kiislamu, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na takwa, kuwa na msimamo katika dini, hapa ndio unapatikana baraka katika riziki. Na baraka katika riziki inapatikana katika mambo haya: toa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwa na istiqama, kuwa na msimamo. Usiwe ni mtu mwenye kubadilika badilika, mara leo upo katika toa, kesho upo katika maasi. Leo ukipata kidogo unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka hali yako ikirudi tena chini ndio unakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na msimamo katika toa, tuwe na msimamo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tusibadilike kwa taghayyur al-ahwal, tusibadilike sisi kwa kubadilika hali. Usibadilike kwa sababu umepata ghina, umepata utajiri, umepata uwezo, ukaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala basi mimi sina haja naye tena kwa sababu nishafanikiwa. Kile nilichokuwa nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tayari nishakipata, kwa hiyo sina naye tena shida. Bali anta muhtaj, wewe ni muhitaji wa Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii ahwalika, katika hali zako zote, ukiwa ghani, ukiwa ni tajiri, ukiwa fakir, ukiwa hali yako ni ya katikati, katika hali zote wewe bado ni muhitaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kitu ni kusema tukua, kikawa kila kitu. Na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na utajiri wako, lau kwamba utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na akaamua Allah subhanahu wa ta'ala kuondosha hicho kilichopo mikononi mwako, ni jambo la sekunde tu. Kwa hiyo usidhani katika hali yoyote uliokuwepo kwamba wewe utajitosheleza ukawa unajikimu humhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla, bali sote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, na katika sura za uchamungu ambazo kwamba zinaonesha ndani yake kurahisishiwa mtu katika kupata riziki yake, bali na kubarikiwa katika riziki yake ile, ni silatur rahim, ni kuunga koo, kuwaunga ndugu. Hii ni tabia katika tabia zilizokuwa tukufu kabisa, na ni katika tabia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na Uislamu kwa ujumla umezitilia nguvu tabia hizi na ukatutaka sisi tushikamane nazo tabia hizi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu mbora wenu ni kwa watu wake, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kuunga ndugu, kuziunga familia, kuziunga koo ni katika takwa, ni katika uchamungu, na katika asbabu ambazo kwamba kama mtu atashikamana nalo jambo hili la kheri na tabia hii, basi ni katika sababu ambazo kwamba za kufanyiwa wepesi katika riziki yake, bali na kuingiziwa baraka katika riziki yake. Vile vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba minkum an yubsata lahu fi rizqihi, mwenye kupenda kati yenu kukunjuliwa riziki yake, wa an yusa lahu fi athari falyasil rahma, mwenye kupenda kati yenu akunjuliwe katika riziki zake, yani afanyiwe wepesi katika riziki zake, basi na aunge ndugu, aunge koo zake. Watukufu wa Kiislamu, bila shaka anaweza kaliona mtu ni jambo la kawaida, ni jambo la watu ambao kwamba hawana kazi, wamekosa kazi za kufanya, lakini katika amali ambazo kwamba matendo ya kheri ni matendo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kushikamana na matendo kama haya, anawapenda wale ambao kwamba wanaunga ndugu zao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala watu hawa huwaunga na kuwakunjulia katika riziki zao na kuwatilia baraka. Watukufu wa Kiislamu, tufanyeni pupa katika kuwaunga ndugu zetu, katika kuziunga familia zetu, kuwaangalia ndugu zetu na wala tusiwakate, tuwe nao pamoja, tushirikiane nao, tushikamane nao katika hali zote ambazo kwamba tupo nazo, hata kuwatembelea.
Pia ni kuunga katika ndugu. Si lazima ndugu kwamba umpe kitu, kule kumtembelea ukajua hali yake ukamsalimia ni katika kuunga ndugu. Basi tufanye katika harakati zetu ambazo kwamba tunazifanya, tuweke muda angalau wa kuwatembelea ndugu zetu, kuwajulia hali, waone wapo pamoja na sisi. Tusiwakate kawa hatuwatembelei wala hatuwajuilii hali, wakajiona kama vile wametengwa na hawapo pamoja na sisi. Mtukufu wa Kiislamu, mwenye kumfanyia wepesi ambaye kwamba mambo yake ni mazito, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile na yeye atamfanyia wepesi na atamuondoshea matatizo yake. Watukufu wa Kiislamu, vile vile mwenye kumfanyia wepesi kwa sadaka mayatima, maskini, bila shaka sadaka ile ambayo kwamba anaitanguliza kwa wale ambao kwamba wanahitajia sadaka ile, basi ni sababu min asbabi arrizq wal barakatu fiha, ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kumkunjuliwa riziki yake, lakini kuingiziwa baraka katika riziki. Watukufu wa Kiislamu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa malun min sadaqa, haijapungua mali kwa kuitolea sadaqa. Yani mali haipungui kwa kuitolea sadaqa, bali kule kuitolea sadaqa ni kuifanyia taskia, kuisafisha mali ile, kuisafisha mali ile na kuiingiza ndani yake baraka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haijapungua mali kwa kule kuitolea sadaka. Kwa mtazamo wa kibinadamu, ukitoa unaona kama vile umepungukiwa, sababu huoni kinachoingia pale pale. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anatuambia haya kwamba mali haijapungua kwa wewe kuitolea sadaka. Kwaona umechomoa shilingi 10,000 ukampa mwenye kuhitajia, basi haijapungua hiyo, bali ni kuizidisha mali ile na kuifanya iwe na kinga kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iwe na baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tunfiku min khairin falianfusikum, na katika kile mnachokitoa katika khairi ni kwa ajili ya nafsi zenu. Wama tunfikuna illa ibtighaa wajhi llah, na hamutoi isipokuwa kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tunfiku min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun, na katika yale mnayotoa katika khairi basi mtalipwa na nyinyi hamtakuwa wenye kudhulumiwa. Huo utukufu wa Kiislamu, hizi ni aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayetuambia maneno haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni ahadi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, na Allah havunji ahadi. Kwa hiyo katuambia tunachokitoa ni kwa ajili ya nafsi zetu, si kwa ajili ya yule unayempa. Ndiyo yule ana haja, na kwa kile unachompa kinaweza kikamkidhia haja yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama tunfiku min khairin fali anfusikum, na katika kile mnachokitoa katika kheri ni kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba kile mnachokitoa ni kwa ajili ya yule mnayempa anayepokea? Kasema mnachokitoa ni kwa ajili ya nafsi zenu, kwa maana mnajitolea kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo isikupitikia ya kwamba ukitoa ndio unapungukiwa, bali unafanya tijara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena tijaratan lan tabur, biashara ambayo kwamba hutopata hasara ndani yake, biashara ambayo kwamba haina hasara ni biashara utakayofanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo wama tuqaddimu wama tunfiku min khairin fali anfusikum, mnachokitoa katika kheri ni kwa ajili ya nafsi zenu. Wama tunfikuna illa ibtighaa wajhi llah, na nyinyi hamutoi isipokuwa kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutoa kinyume na lengo hili ni kutoa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitoa ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tunfikuna min khairin yuwaffa ilaykum, na jingine ni kwamba mnapotoa katika khairi, basi jambo hili litarudi kwa nyinyi, mtalipwa ajilan am ajila, mtalipwa karibuni au mtalipwa mbeleni. Lakini unachokitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hicho hakipotei kabisa.
Ima kama utalipwa hapa pa duniani malipo madogo, lakini malipo makubwa zaidi ni yauma alqiyama, siku ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, hakika mwenye kutafuta riziki ya kweli, ambaye kwamba ni mkweli katika kutafuta riziki yake, ni mtu ambaye kwamba anasifikana na jiddi, anasifikana na al-amal, al-jiddi fil amal, huwa serious katika kufanya kazi kwake, lakini vile vile kuacha uvivu na uchovu, kwa sababu bila shaka hakuna mbingu ambazo kwamba zinanyesha dhahabu. Riziki ni lazima ufanye sa'i, mahangaiko, lazima uoneshe juhudi, kwa sababu riziki haiwezi ikakujia tu hali ya kuwa wewe umekaa. Kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuruzuku min haythu la yahtasib, basi na kujua wewe sehemu gani utapata riziki. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tutafute, tuoneshe juhudi, na hii ndio sunnatul kauni fi kasbi riziki. Hii ndio sunna ya ulimwengu katika kutafuta riziki. Ni lazima kuambatane na vitu viwili: alharaka, kule kuonesha harakati katika kuitafuta ile riziki, kuonesha juhudi katika kuitafuta ile riziki. Lakini ya pili ni atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio sunna mbili katika kutafuta riziki. Ukiacha mojawapo, basi riziki hata kama utaipata atakuwa si ile kiwajhi Allah anakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sunna mbili hizi katika kutafuta riziki: at-tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutafuta kwako, lakini na alharaka, kuonesha juhudi katika kule kutafuta. Na wala moja haitoshi ukasema mimi namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu kakaa kitako ndani, riziki haitokuja. Na wala harakati zako haziwezi kutosheleza ukasema mimi kazi zangu zinanitosheleza kupata riziki, ya nini kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pia haitoshi. Kwa vitu viwili lazima vikusanyike: tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa badhlul juhd, na kutoa jitihada, juhudi, kuhangaika katika kutafuta riziki yako. Na katika hilo kuna mifano mingi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupigia katika Qur'ani tukufu kutuonesha juu ya kwamba riziki inapatikana kwa juhudi na kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kisa cha Sayyida Maryam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake aliposema, wahuzi ilayki bijid'in nakhla tusaqitu alayki rutaban jania. Sisi zote tunajua kwamba Sayyida Maryam alipofikia katika hali ile ya kujifungua, aliyakuwa yupo katika kando ya mji, sehemu ambayo kwamba kuna watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha, pamoja na kwamba hali alionayo hali ya ujauzito, tena ujauzito mkubwa miezi 9, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Sayyida Maryam atikise mti wa mtende, wahuzi ilayki bijid'in nakhla, atikise mti ule wa mtende kwa ajili ya kuanguka tende zile na yeye kupata riziki ya kula, sababu alitoka katika kijiji chake akawa yupo nje ya mji, hakuna riziki pale, hana chakula, yupo katika hali duni dhaifu. Lakini pamoja na hali hiyo aliyopo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wahuzi ilaiki bijid'in, tikisa mti huo wa mtende. Si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kashindwa kumletea riziki, kashindwa kumletea riziki pale, hakushindwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu qadirun ala kulli shay, Allah ni muweza juu ya kila kitu. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, riziki akaikuta mbali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha mimi na wewe na Sayyida Maryam kwamba riziki haipatikani kwa kukaa tu hivi ikaja. Riziki haipatikani tu hivi kwa kuweka matarajio yaliokuwa hayana maana, ukasema ataniruzuku Allah, mimi nasubiria Allah ataleta. Riziki inapatikana kwa juhudi. Hali hii aliyopo Sayyida Maryam ya udhaifu, Sisi sote tunajua mtu akiwa ni mjamzito yupo katika hali duni. Kuna wengine hata ndoo ya maji ya lita 10 inamshinda kubeba, kazi za ndani zinamshinda. Tunaona ahli zetu wakiwa katika hali hizi, lakini pamoja na hali hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Sayyida Maryam, tikisa mti wa mtende ili zianguke tende upate riziki ule. Kwa hiyo hili ni funzo kwangu mimi na kwako wewe, kuonesha kwamba riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala hazipatikani bure bure tu hivi kwa kukaa ukasema mimi nasubiri itakuja. Ni lazima uoneshe juhudi, ni lazima uoneshe sa'i. Watukufu wa Kiislamu, hivi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha mimi na wewe jinsi ya kutafuta riziki zetu. Onesha juhudi, kimbilia, fanya harakati, amka, toka mapema, acha uvivu, acha kulalalala muda mwingi, fanya harakati, tumia nguvu alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumia akili aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafuta riziki iliyokuwa halali, kisha mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio hadha juhdi, hii ndio juhudi yangu, wa hadha sa'i, na haya ndio mahangaiko yangu, na kuomba unipe riziki iliyokuwa halali kwa taufiki yako. Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo lako. Allah Subhanahu wa Ta'ala sayarzukuka min haythu la tahtasib. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo atakuruzuku pasi na wewe kutarajia. Watukufu wa Kiislamu, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tufanye kazi. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sema ya Muhammad, mwambie fanyeni kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala sayara Allahu 'amalakum, Allah ataona matendo yenu, wa rasuluhu, pamoja na mtume wake, wal mu'minun, na waumini pia wataona juhudi yenu. Kwa hiyo Allah anatutaka pia tufanye kazi, tujitahidi. Lakini katika kazi hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda anapofanya kazi mmoja wenu aifanye kazi ile vizuri. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, tufanyeni kazi, tujitahidi katika kufanya kazi, tufanye itqan, tufanye uzuri katika kazi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala sayubarik lana fi a'malina, atatubariki katika kazi zetu. Wa sayarzuquna min haythu la nahtasib, na ataturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na kutarajia. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, burika li ummati fi bukuriha, umebarikiwa ummati wangu katika mwanzo wake, yani asubuhi yake. Kwa hiyo vile vile tunajifunza katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tusiwe ni wengi wenye kulala katika nyakati za asubuhi. Tusikithirishe kulala katika nyakati za asubuhi. Nyakati za asubuhi ni nyakati ambazo kwamba zimebarikiwa, zina baraka ndani yake. Ukimaliza kuswali alfajiri usirudi tena kitandani kwa kulala. Anza kujitayarisha na matayarisho madogo madogo kwa ajili ya kuelekea katika kazi yako. Mahma kana al-amal, kazi yoyote itakayokuwa, usidharau. Ni muda ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia umebarikiwa ndani yake. Kwa hiyo toka mapema, fanya juhudi zako mapema baada ya salatul fajr. Ikiwa kazi kidogo ni saa 1 ni saa 2, vuta adhkari mbili tatu, soma aya mbili tatu, alafu oga, nenda katika shughuli zako. Usiwe ni mwingi wenye kulala katika nyakati hizi. Ni nyakati ambazo kwamba ndani yake zina baraka. Kimbilia katika riziki zako na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubariki katika kazi zako. Utukufu wa Kiislamu, tushikamane na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutambue ya kwamba riziki ni kigawanyo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakiji kutokana na nguvu za mtu wala haziji kutokana na uwezo wa mtu alionao wa kimabavu wa kupambana. Riziki taka na kwa kiwango anachotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau anna al-arzaqa tajri ala al-hijar, lau kwamba riziki zinapatikana kwa nguvu, basi wanyama wote wangeangamia. Lau kwamba riziki zinapatikana bilhiyal, kwa ujanja, basi wanyama pia wangeangamia kutokana na kwamba hawana akili. Lakini wanyama, shawai kumuona mnyama analala njaa? Halali njaa. Lakini binadamu anaweza kulala njaa pamoja na akili yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inafika siku mambo yanakuwa tight, mambo yanabana, mtu anashinda kwa mlo mmoja tena usiku, au mtu anashinda kwa kikombe cha kahawa. Inafika kipindi mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala hazipatikani kutokana na ujanja wa mtu wala kutokana na nguvu za mtu. Kama ni hali ingekuwa hivyo, wanyama wangeangamia. Lakini wanyama wanatoka asubuhi matumbo yao yakiwa fari, hayana kitu, meupe, lakini wanarudi jioni, wakad imtalaat butunuhum, matumbo yao tayari yamejaa. Si kwa ujanja, si kwamba wana akili, si kwamba wana nguvu, bali ni kwa sababu ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mwenye kugawanya riziki, ndiyo muqassimul arzaq, ndiyo mwenye kugawanya riziki. Kwa hiyo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kugawanya riziki, na kalisema hilo, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndiyo tuliogawanya maisha yao hapa duniani. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawanyanyua baadhi na akawafanya wapo chini baadhi, kwa lengo na kwa hikma ya watu kuweza kuhitajiana, kila mmoja kumhitaji mwenzake, kila mmoja kumuona mwenzake ni wa muhimu katika jamii. Na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni khairi kuliko hayo wanayoyakusanya. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tujitahidini katika kutafuta riziki, lakini hili liwepo katika akili zetu kwamba riziki hazipatikani kwa nguvu. Kwa hiyo yule mnyonge asijione kwamba mimi ndio la haula li wala quwwata, sina pa kukimbilia wala sina nguvu, mimi nitabaki kwa mnyonge. La, riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinaenda kwa matakwa yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, vile vile tutambue ya kwamba kiwango cha manufaa ya riziki au manufaa ya hiyo riziki ambayo kwamba uko nayo si katika wingi wake, bali ipo katika baraka ya ile riziki. Unaweza ukawa na riziki kunjufu, riziki yako kubwa, lakini ukakosa baraka katika riziki ile, ukahangaika kama wanavyohangaika waliokuwa hawana riziki, na ukapata tabu kushinda hawa ambao kwamba riziki zao ni ndogo, pamoja na ukunjufu wa riziki yako, kwa sababu riziki imekosa baraka ndani yake. Kwa hiyo manufaa ya riziki hayapo katika wingi wa riziki ile, bali manufaa ya riziki yapo katika baraka ya ile riziki. Kuna watu riziki zao ni ndogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaingizia baraka katika riziki zao zile, mahitaji yao yote yanakidhika kutokana na riziki ile ile ndogo ambayo kwamba anaipata. Wewe unaweza ukadharau mtu kama ni pengine ni mshonaji viatu tu. Kwa mtazamo wa kawaida utasema ile ni kazi duni, haina kipato kikubwa, lakini pengine kutokana na riziki ile mtu yule anakidhi mahitaji yake yote, pamoja na uduni wa ile kazi ambayo kwamba unaiona, pamoja na fikra ya kwamba kipato anachokipata ni kidogo, lakini mahitaji yake yanakwenda alhamdulillah. Anapakukaa pazuri, ana watu wanaomtegemea, wanapata riziki zao, wanakula alhamdulillah, hana madeni, hadaiwi. Lakini ukakuta mtu pamoja na ukunjufu wa riziki alizonao, lakini ana madeni yanampeleka mbio, hana raha ya nafsi, hana utulivu kwa sababu ya madeni alionayo. Huku anadaiwa, kule anadaiwa, basi madeni yale yanampelekesha mbio pamoja na ukunjufu wa riziki alionao.
Lakini kakosa baraka katika riziki yake. Kwa hiyo manufaa na faida ya riziki haipo katika wingi, bali manufaa katika riziki yapo katika baraka iliyopo katika riziki ile. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingizie baraka katika riziki zetu, tutosheke na kile ambacho kwamba tunacho. Tukufu wa Kiislamu, hakika jambo la mu'min wa kweli ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kushachukua sababu za kutafuta riziki, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an-najah, apate mafanikio katika sababu zake zile, zimletee riziki ya halali, lakini vile vile abarikiwe katika riziki yake. Na hili lilikuwa ni jambo la watu wema waliotangulia. Nabii Ibrahim alayhi salam, baada ya kuwaacha watoto wake katika jangwa la Maka, wakiwa jangwa lile ni jangwa tupu, halina watu, halina mimea, Nabii Ibrahim alayhi salam anageuka na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape baraka, awape utulivu na awape riziki za halali katika sehemu ile ambapo kwamba wamerudia. Nabii Ibrahim anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Nabii Ibrahim, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar, hakika ya Allah, mimi nimewaweka watoto wangu katika jangwa ambalo kwamba halina kilimo ndani yake. Inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Rabbana liyuqimu as-salah, ewe Allah wajalie wasimamishe swala. Faj'al afidata an-nasi tahwi ilayhim, vifanye vifua vya watu viwakubali wawakimbilie. Warzuquhum min athamarat, na uwaruzuku katika matunda. La'allahum yashkurun, wenda wakashukuru. Kwa hiyo baada ya kutafuta asbabu, baada ya Nabii Allah Ibrahim kufanya asbabu za kuwaweka watoto wake pale, hakuacha kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaombea watoto wake tawfiq ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi sababu zetu zisitufanye kwamba kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunataka mengi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu. Kwa hiyo tunapofanya sababu zetu za kutafuta riziki, tukumbuke kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, atutilie baraka katika riziki zetu, bali atufanyie ukunjufu katika riziki zetu. Watukufu wa Kiislamu, mwisho kabisa tujitahidini katika kufanya kazi na tuache uvivu wa kupitiliza, na tutambue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa mujibu wa juhudi zetu. Kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa juhudi yake. Ikiwa juhudi yako itakuwa kubwa, basi malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo tujitahidini katika kubadhil juhud, kufanya juhudi, lakini vile vile tujitahidini katika kutafuta kazi bila ya kudharau. Madam kazi unayoifanya ni kazi ya halal, basi endelea kuifanya. Mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kazi hiyo hiyo. Lakini vile vile usitake mambo makubwa wakati kazi yako yenyewe uliokuwa nayo ni kazi ndogo. Usitake mambo makubwa ambayo kwamba huna uwezo nayo. Ifanye nafsi yako iwe na qanaa, kukinai, kutosheka. Alqanaatu kanzun la yafna, kutosheka ni hazina ambayo kwamba haimaliziki, haishi. Ukiwa na qanaatu nafsi, ukinai kwa nafsi, kutosheka, basi hicho kidogo ambacho kwamba ulichokuwa nacho utajiona wewe ni ghani, ni tajiri. Lakini ukishindwa kutosheka na ulicho nacho, hata kama ni kikubwa, bado utaendelea kujiona wewe ni maskini, na utaona bado Allah hajakutendea haki, bado Allah hakupi. Utataka vingine vikubwa zaidi, utamani. Wala tatamanna ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, usitamani katika vile Allah alivyowafadhilisha baadhi yenu. Ukaona fulani anajigari anatembelea nalo, ukaanza na wewe kutamani, wakati kazi yako haiwezi kumiliki kitu kile, ukajitia tamaa, jambo ambalo linaweza likakupelekea katika kuiba na katika kupora.
Kujiingiza katika mikopo na madeni yalokuwa hana maana. Na lau kwamba kumbe ungetosheka kwa kile kidogo ulichokuwa nacho, basi Allah angekubariki ukala vizuri, ukaishi pazuri na ukakaa vizuri. Hizi ni fadhila ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa waja wake kwa anayemtaka. Kwa hiyo akikunyima Allah Subhanahu wa Ta'ala fadhila fulani, basi usiwe ni mwenye kupaparika. Hujui yule aliyepewa kitu kile kanyimwa nini. Wewe pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa riziki iliyokuwa ndogo ya saizi, na yule kamkunjulia, lakini pengine yule kampa mtihani ambao kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukupa. Kwa hiyo usitamani kuona vitu kwa wengine ukaona wewe nafsi yako ikapaparika, ikavurugika, ukawa huna raha kwa ajili ya kutamani katika vitu ambavyo kwamba Allah akawafadhilisha watu wengine. Tosheka na ulichonacho na mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtihani wa kupewa ni mkubwa kuliko mtihani wa kunyimwa. Visa vipo vingi ambavyo kwamba vinaonyesha watu waliopewa, waliokuwa katika hali duni na kuomba wapewe, alafu wakawa na mtihani ule ukawashinda, wakachupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaikimbia mpaka misikiti. Kwa hiyo mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ulicho nacho, na jitahidi katika kufanya kazi, na usitake makubwa katika kazi. Na vijana leo wanamaliza kusoma, ana ajira zake za kawaida tu, anaanza kuchukua mkopo wa gari, tena mkopo wenyewe wa riba. Anataka aonekane akiingia ofisini pale kapiga mokas ya maana ya uhakika, anashuka kwenye gari, fakhari, kujifaharisha. Kumbe kazi yake yenyewe mshahara ni 200,000 3, 4, ambapo kwamba ni matumizi ya kawaida. Anaenda kujitia mikopo na kujitia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidini katika kufanya kazi za halali, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki zilizokuwa za halali na atufanyie wepesi katika riziki zetu, bali atupe taufik na atupe baraka katika riziki hizo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, alhamdulillah.